Na mahakama mjini Garissa imemwondolea makosa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jamah katika madai yaliyokuwa yakimkabili ya kukodisha ambulansi 7 kutoka kwa shirika la Red Cross kinyume cha sheria. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilikuwa imemshtaki Jamah pamoja na maafisa wengine 6 mwaka jana, lakini kwa mujibu wa uamuzi wa hakimu Cosmas Maundu hapo jana, mashahidi wote 12 dhidi ya kesi hii walijichanganya na hivyo kesi hiyo kukosa ushahidi. Jamah alipoteza ugavana wa kaunti ya Garissa kwa mpinzani wake Ali Korane.
Hiyo kesi ilikuwa ni kesi ambayo sote tulikuwa tukijua kwamba ni kesi ya dhulma, kesi isiyo na any seriousness about it.
The DPP tried to withdraw the case. We opposed the same, and now the magistrate or the court has stated you cannot withdraw a case when within the time. There has been a lot that has been done. Witnesses had testified, and as the defense team, we had laid our defense. We had put up a spirited fight, and really we had represented our client, who is Nathif Jamah, and we're very happy that at long last, today he has been acquitted of these cases.